Asante sana Baba wa Kivita, asante sana Shobe Mnyama kutoka Dar es Salaam, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, wote mnaoendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga. Huko Syria huko kimewaka moto. Huko Syria kimewaka moto na wamekiwasha vibaya. Vladimir Putin amewasha vibaya. Marekani amewasha vibaya. Myahudi amewasha vibaya. Waasi wamewasha vibaya. Yaani kumewaka moto huko Mashariki ya Kati, wameendelea kumalizana. Mtakumbuka miaka 3 nyuma nimewahi kuwaambia kwamba msiwaamini sana Waarabu. Waarabu wana tabia ni vigeugeu. Ni vigeugeu, Waarabu ni vigeugeu, ni wepesi wa kubadilika. Mwarabu anaweza akabadilika muda wowote ule, anabadilika muda wowote ule, anabadilika. Sio mtu wa kumwamini. Hata hapo Mashariki ya Kati vita ambavyo vinavyoendelea, kwa akili ya kawaida tu, kwa akili yako wewe ya kawaida tu, sijui wewe ni Muislamu, sijui ni Mkristo, unaweza ukawa umekaa hapo unaamini ya kwamba kila kitu kinachosababisha vita viendelee Mashariki ya Kati, watu waendelee kuuana wao kwa wao, kumalizana wao kwa wao, labda pengine ni Marekani na siasa zake, ndio. Lakini Marekani hawezi kuingia Mashariki ya Kati pasipo uwepo wa wenyeji. Marekani asingeweza kuingia Mashariki ya Kati na kuweka kambi karibia 35 pasipo uwepo, pasipo ushirikiano wa wenyewe, wa wenyeji. Marekani angewezaje? Marekani ameingia Mashariki ya Kati kwa kualikwa ama kwa kushirikiana na baadhi ya mataifa na baadhi ya viongozi na baadhi ya watu wa maeneo yale ndio waliomkaribisha Marekani. Lakini huku tunasema oh, Marekani mwonevu. Tunafahamu ndio ni mwonevu, lakini Marekani hawezi kuingia sehemu pasipo kuingizwa na mtu. Hawezi kuingia sehemu pasipo kuingizwa na mtu. Ukiona Marekani ameweka kambi sehemu, amekita sehemu, amewekeza sehemu, ujue katika hiyo sehemu wako watu, wako viongozi, ile jamii pengine ndio imeruhusu Marekani aingie pale, pengine kwa maslahi ya wale watu wa pale au kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja. Sasa urudi Mashariki ya Kati hapo ambako tunazungumza hapo, Erdogan Tayyip, nilishawaambia huyu rais ni wa kuwa naye makini sana. Nikwambia Erdogan sio mtu wa tangu tunazungumzia kule vita vya Urusi na Ukraine. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandarasi niliwaambia. Mimi niliwaambia. Niliwaambia katika ukurasa wetu wa IBM Channel, katika ukurasa wetu wa Ukuu wa Mwafrika, katika ukurasa wetu wa Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, na hapa leo nawaambia katika ukurasa huu wa historia ya dunia kwamba Erdogan sio mtu wa kumwamini. Juzi juzi hapa Erdogan huyu huyu alikuwa anaikemea sana Israeli. Anaikemea sana Israeli mpaka anafanya mazungumzo na viongozi wa Irani, anazungumza huku na kule, Israeli amelaaniwa, Israeli sio nchi tena, Israeli apigwe, tumwekee vikwazo Israeli. Alikuwa anahimiza sana, anawahimiza wenzake wawekee vikwazo Israeli kwa kile ambacho Israeli inakifanya ndani ya Gaza, ndani ya Lebanon. Alikuwa mkali sana mpaka akafuta uhusiano, mpaka acha kuagiza bidhaa za Israeli, futa kila kitu, mimi sitaki uhusiano na Myahudi, sitaki hivi na hivi na hivi. Huyu alikuwa ni Tayyip Erdogan. Taifa lenye nguvu tu kijeshi Mashariki ya Kati. Lakini huyu anayeongea leo, silaha zake nyingi, ndege zake nyingi kanunua wapi? Ulaya na Marekani. Tayyip Erdogan huyo huyo. Huyu ndio alikuwa anaifahamu msuluhishi, anasuluhisha kesi ya Urusi na Ukraine. Yaani yeye msuluhishi, jamani acheni vita, unajua siku hizi mambo yamekuwa mengi, tuishi kwa amani, kwa upendo, sio vizuri Vladimir Putin rudi nyuma. Tayyip Erdogan ameenda mpaka Urusi, ameenda kuonana na rais wa Urusi, wamezungumza kuzungumza. Putin ameenda mpaka Uturuki wakazungumza. Mwisho wa siku kaja kuonekana kwamba kumbe moja ya taifa ambalo linaiuzia silaha Ukraine ilikuwa na Uturuki. Moja ya nchi ambayo inaisupport Ukraine dhidi ya Urusi ni Uturuki. Wakati huo Uturuki na Urusi ni marafiki. Tayyip Erdogan huyu haeleweki, ndumila kuwili vibaya mno kama ungangano, haeleweki. Tayyip Erdogan haeleweki. Haya, jiulize sasa hivi Ukraine hiyo Ukraine inasaidia waasi wa Syria. Ukraine ipo mbio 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 mbio, meno nje, mwendo angili. Ukraine ipo inawasaidia waasi wa Syria.
Ukraine inatoa msaada kwa waasi wa Syria. Ili waasi wa Syria waweze kuiondoa madarakani serikali ya Ali Assad, serikali ambayo inaungwa mkono na Irani na Urusi. Ukraine yuko pale Syria. Maana ni kwamba Ukraine, Uturuki, Marekani, Israeli, Ufaransa, Uingereza, wote hawa kwa ujumla wake wameungana wanataka kumuondoa madarakani Ali Assad. Sasa mpaka Uturuki yuko pale, mpaka Saudi Arabia yuko pale. Yako mataifa. Kwa maana hili vuguvugu, hii nguvu kubwa, lengo kubwa ni kwamba Ali Assad anatakiwa aondolewe. Na nawaambia hapa, msije mkasema sijawaambia, maana mchelewi. Nawaambia leo hapa kwamba, na niliwaambia wiki mbili nyuma kwamba muda wa Ali Assad kubaki madarakani umefika. Ali Assad anang'olewa. Ali Assad anaondolewa, labda ifanyike vinginevyo. Lengo wanamuwinda Vladimir Putin. Nimechambua hapa. Mtu yoyote anayeshirikiana na Vladimir Putin imekula. Mtu yoyote anayeshirikiana na Iran imekula. Sasa wameona kwanza, ngoja watu ngoja waweke pause kwanza. Ngoja waweke pause kwanza kule Lebanon. Wanaweka pause Lebanon. Mtu wa kumng'oa kwanza ni Al Assad. Wakimng'oa Al Assad, Hezbollah imeisha. Wakimng'oa Al Assad, Hamas hakuna tena. Wakimng'oa Al Assad, Hamas hakuna. Wakimng'oa Al Assad, Hezbollah hakuna. Hamwezi kunielewa sasa hivi. Wote ambao basi mpo kwenye channel yetu ya Mpoki Buya Kamina Mwandagase, basi mnaweza mkahamia huku. Mnaweza mkahamia kwenye channel yetu mpya ya historia ya dunia. Wote ambao mpo kwenye channel ya Mpoki Buya Mwandagase, mnaweza mkahamia kwenye channel mpya ya historia ya dunia. Ingia hapo ulimwenguni YouTube, andika basi historia ya dunia. Usisahau kucomment, kusubscribe, basi na kulike. Usisahau kucomment, kusubscribe na kulike. Wote ambao mpo kwenye channel ya Mpoki Buya Mwandagasia, basi mnaweza mkahama huko kwa muda mfupi mkahamia kwenye channel mpya ya historia ya dunia. Lakini pia kitabu kile cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu tayari kinatoka rasmi siku ya Jumatano. Kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu kinatoka rasmi siku ya Jumatano. Kwa wale watakaowahi ni shilingi 40,000 pamoja na usafiri. Kwa wale watakaowahi ni shilingi 40,000 pamoja na usafiri. Kwa wale watakaochelewa kitabu bei yake ni shilingi 50,000 pamoja na usafiri, kina peji 500. Kwa wale ambao bado mpo, naweza mkapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 uweze kupata kitabu hiki cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Sasa turudi kwenye hoja ya msingi. Erdogan amezungumza leo. Hapo Syria waasi wanasonga mbele. Waasi wanasonga mbele hapo Syria. Na mimi nawaambia kwamba muda wa Assad kubaki madarakani umeisha. Assad wanatamng'oa. Safari hii Assad atamng'oa. Vladimir Putin anapambana sana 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 sana, lakini Al-Assad sijui kama atapona. Sijui kama ndo atapona. Al Assad wanamuua madarakani kwa sababu silaha nyingi ambazo zinaenda kwa Hamas zinapitia Syria. Silaha nyingi ambazo zinaenda kwa Hezbollah zinapitia Syria. Silaha nyingi, yani wapinzani wakubwa wa Israel wako pale Syria. Safari hii mpaka Uturuki yenyewe imeungana na Israeli kumuondoa Al Assad madarakani. Nitazungumza kwa nini Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, ameungana na Israeli, ameungana na Marekani, ameungana na waasi, ameungana na mataifa mengine ili mradi tu waweze kumuondoa Al Assad madarakani. Kwa nini Mturuki? Mturuki haeleweki, Mturuki haaminiki. Na Mturuki wakati huo yuko NATO. Mturuki yuko NATO. Wakati huo Uturuki yuko NATO. Kimbembe nguru mbembe ndamba jali mwenda mbio mbio meno nje, basi mwendo wa ngiri. Sikia hii hapa. Sikia hii hapa. Sikia nikusomee hii upate kuelewa kinachoendelea. Katika hali ya kushangaza. Oh. Naona watu wanashangaa. Mimi nilikuwa najua tangu mwanzo. Naona watu wanashangaa. Katika hali ya kushangaza, Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amevipongeza vikosi vya waasi vinavyosonga mbele dhidi ya vikosi vya serikali ya Rais Bashar al-Assad inayoungwa mkono na Urusi na Irani. Katika hali ya kushangaza, mimi sishangaa sababu namfahamu Erdogan. Na mimi niliwaambia Erdogan hafai. Huyu ni geugeu, hata haaminiki. Niliwaambia watu muda mrefu sana. Erdogan amesema uelekeo wa sasa ni Damascus, mji mkuu, huenda malengo ya maamuzi huru ya wasia yakafikiwa. Mji pekee ambao sasa wanautafuta ni Damascus. Lengo la waasi ni kuhakikisha kwamba Damascus inaanguka na Al-Assad anaanguka.
Na kuhakikisha kwamba Urusi inaondoka ndani ya Syria. Nimewaambia this time sijui, lakini ya Mungu ni mengi, maana ya kuku ni manyoya, ila ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu, ila sijui, ila Al-Assad hawezi kutoboa mwaka 2025, hawezi kutoboa. Huenda wengi tulikuwa tunajiuliza waasi nchini Syria wametoa wapi nguvu ya kuvizidi uwezo vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na Urusi, ila hatimaye mambo yameanza kujiweka bayana. Uturuki ni kati ya mataifa makubwa yenye maslahi katika mgogoro huo, ambapo inatajwa kuunga mkono makundi makubwa ya waasi kaskazini mwa Syria ikiwemo kundi la Syria National Army SNA. Kundi la Syria, kundi kubwa ambalo Syria National Army MAC ambao alimaarufu, na kundi lingine tunafahamika kama HTS. HTS yenye maana ya kwamba hayati Tahrir. Hii ni kundi kubwa tu, kundi kubwa ambalo limeshika yani la nguvu. Erdogan ameyapongeza makundi ya waasi kwa kutoka kusonga mbele ndani ya Syria. Na kuuliza unayenisikiliza, wewe kwa akili zako tu timamu, unahisi Erdogan ni nani? Huko anaishtumu Marekani, huko anaishtumu Israeli, huko anamshtumu Putin, wakati huo anaiuzia silaha Ukraine, wakati huo anaishtumu Israeli, wakati huo anaungana na Israeli kuishambulia serikali ya Syria. Unahisi Erdogan ni nani? Makundi hayo hapo awali yalitumika kuvikabili vikosi vya wapiganaji wa Kikurdi ambavyo navyo vinadhibiti eneo kubwa ndani ya Syria na Iraki, huku vikiwa na uadui mkubwa wa kiasili na Uturuki. Vikosi hivyo vinatajwa kuungwa mkono na Israeli na Marekani. Pongezi za Uturuki kwa waasi ni dhahiri kwamba Urusi na Irani wanakabiliana na nguvu ya Uturuki ndani ya Syria. Ikumbukwe Uturuki iliingiza vikosi vyake pia kaskazini mwa Syria toka mwaka 2011. Taarifa hiyo ya shirika la habari la Reuters imewekwa katika tovuti zao. Yaani Syria aliingiza vikosi vyake, yaani Mturuki aliingiza vikosi vyake ndani ya Syria. Lengo la Mturuki kuingiza vikosi vyake ndani ya Syria ni kuwasaka Wakurdi ambao wanaisumbua Uturuki. Ila sasa hivi imekuwa ni tofauti. Hadi sasa Syria ni kama inaenda kugawanywa kwenye magrupu na kupelekea kitisho cha vita kubwa iwapo washirika wa serikali wakitaka kukomboa maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Kaskazini yupo Uturuki, kusini yupo Marekani, mashariki wapo Wakurdi. Kaskazini yuko Mturuki, kusini yuko Marekani, mashariki wapo Wakurdi. Wote hawa wanataka, yaani wote hawa wana malengo yao. Yako maeneo ndani ya Syria yako chini ya Wakurdi. Wakurdi ambao ni wapinzani wakubwa wa Uturuki. Yako maeneo ndani ya Syria yako chini ya Marekani. Afu yako maeneo ndani ya Syria yako chini ya Uturuki. Kaskazini huko Mturuki. Nimewaambia mambo ni magumu watu waelewe. Mambo ni magumu watu waelewe. Mturuki, yaani mambo ni magumu. Asadi kutoboa ni ngumu. Kusini yuko Marekani, kaskazini yuko Mturuki, mashariki wako Wakurdi vile vile. Yaani mambo ni magumu. Unapitaje hapa? Unapitaje? Unapitaje? Na wakati huo huo serikali ya Zelensky inasapoti waasi ndani ya Syria. Kimbembe ngurumbembe, indama ejali mwenda kifo akina Black wanasema kuda dadeki, lakini mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi na wakumbusha wote ambao mko tayari basi kupata kitabu cha Laana ya Madaraka Pesa na Damu, kipo jikoni. Kitabu cha Laana Madaraka Pesa na Damu kinatoka rasmi siku ya Jumatano. Utakaye.